Wanavijiji wa eneo la Mboghoni, eneo bunge la Taita Taveta katika kaunti eneo la Taveta katika kaunti ya Taita Taveta wamehimizwa kuendeleza upanzi wa miti katika maeneo yenye vyanzo vya maji eneo la Njoro ili kuhakikisha kuwa maji hayanyauki ama hayakauki. Akizungumza katika hafla ya wanamazingira eneo la chemichemi za Njoro, Alice Mwanzi, mwakilishi wa shirika la kulinda msitu la KEFRI, amewaomba wenyeji kulinda misitu kwa kupanda miti zaidi ili pia kulinda vyanzo vya maji. Washikadau wa sekta ya maji kaunti hiyo TAVEVO wamesisitiza kuwepo kwa mikakati ya mara kwa mara, uhamasisho wa umma kuhusu umuhimu wa miti maeneo ya juu.
Makofi. Tumpigie makofi. Makofi jamani, makofi jamani, vigelegele. Oh, unajua mpaka uripoti.
Mnavyojua kuwa maji ni uhai, na kama vile mnajua kwamba hii Njoro ikiwa hapa Mboghoni, hii Njoro ndio inalisha hii Taveta yote kwa maji. Yale maji yote ambayo yanatumiwa na TAVEVO yanatoka mahali hapa. Kile kitu nilikuwa naomba wakuu ama yule ambaye anamwakilisha director wa TAVEVO ni kwamba maji yanatoka Njoro. Kazi ikitokea, sijaona kijana yoyote kutoka Njoro sublocation, siwaone wameandikwa huko TAVEVO. Kwa hivyo mimi ninawaomba, naomba sana kwa sababu kuna bashishi ambayo mnaweza kutoa maji mnapata hapa, na kuna bashishi ambayo mnaweza kutoa.
Mabadiliko ya anga yamezidi kuwa tatizo kubwa duniani, huku vyanzo vya maji safi vikiendelea kupoteza maji. Ndiposa mwaka huu tunalenga kutambua faida ya maji yanayotoka kwa ardhi. Ni vipi tutaweza kutunza maji haya na kuhakikisha hayatapotea. Leo tumeamua kupanda miti zaidi hapa Njoro ili kutunza vyanzo hivi vya maji vinavyonyeshwa maelfu ya wakazi. Ni ombi letu pia wananchi kutuunga mkono ili kuhakikisha miti hii imetunzwa.